Mtazamaji wa Global TV, tupo Kariakoo dukani kwa Mama T. Tumekuja leo kwa sababu Mama T ana jambo lake. Kasema yeye jana ilikuwa birthday ya mama yetu, Mama President, mama wa Tanzania, ilikuwa birthday yake. Sasa yeye akaona isipite hivi hivi, na yeye ana jambo lake. Kwa hiyo tumekuja hapa Global TV ili tuweze kushuhudia hilo jambo lake ni jambo gani.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday mama.
Sisi tukiwa kama wafanyakazi wa Mama T Manywele ambaye hapa Kariakoo tunasema hapa kwetu sisi House of Air, unakuja unapendeza hapa kwa nywele kali. Tukasema hapana, kupitia birthday ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu kipenzi, na sisi tukasema hapana, tumsupport. Tumeona watu tuko branding, tumehakikisha kwamba huku happy birthday Mama Samia, lakini huku Mama T Manywele branding inaonekana kubwa ya kutosha. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anafanya, lakini ukiacha hivyo uchumi jamani mnauona, watu wanafanya biashara zao, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuko hapa Mati, tukate keki sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Niambie. Happy birthday mama, ninakupenda sana.
Una baya, una baya Mama T.
Sina mama, huna baya na mimi. Hela tunazipata sana, wanawake vile vile.
Hela tunazipata tu. Mambo yamefunguka. Acha bwana wewe.
Huyo ndio Mama T. Mama T, kwa nini umefikiria sasa leo kununua keki, kukata kwa ajili ya birthday ya mama? Lakini pia nimesikia hapa kuna mama naye ambaye ana watoto watatu, naye pia leo utamwezesha.
Nimefikiria hivi kununua keki nikate kwa sababu cha kwanza mama ndio mwenye familia yake. Mama ndio mwenye familia na mimi ni mama, nikasema hapana. Jamani, kama kuna mwenye uhitaji kidogo na mimi ni mboost kidogo, lakini vile vile kwa upendo nilionao kwa mama toka mama kaingia madarakani, jamani mimi pesa naiona. Pesa naiona. Kwa hiyo nikasema hapana, jamani tusherekeeni ofisini hapa na mama yetu kipenzi, japo hatuko naye hapa lakini picha
Picha inawakilisha, picha inawakilisha.
yake tu ndo kila kitu. Nikaona pia huyo mama ana watoto watatu, ana uhitaji, watoto wake wana matatizo kidogo, naye ni msupport Mwenyezi Mungu alichonijalia.
Mama ametimiza miaka 65. Unalipa kodi?
Mama nalipa kodi, sidaiwi hata takataka ya kata.
Wewe mlipaji kodi mzuri sana
Vizuri mama, yani mwakani na mimi nitachukua tuzo.
ya kulipa kodi.
Nachukua tuzo mwakani mimi ya kulipa kodi vizuri.
Biashara yako ina muda gani?
Nina miaka 4.
Na hujawahi kupata changamoto yoyote
Changamoto kwenye?
kwenye biashara kama hivyo unavyosema kwamba sisi tunafahamu ambao wale hawalipi kodi wanavyopitia changamoto?
Mimi sijawahi kupata changamoto kwa kweli. Kwa sababu nalipa kodi kwa wakati. Sijui service levy, sijui TRA, sijui kitu gani, kila kitu nalipa kwa wakati. Unajua ukilipa kodi kwa wakati, hakuna atakayekupigia hata hodi. Mambo yanajieleza tu jamani.
Na kuona unauza mawigi lakini wewe nywele zako nimeziona.
Huwa navaa mara moja moja jamani. Picha zangu.
Au unapenda kuwa natural?
Yani mimi ili komwe langu ili huwa napenda kuwa natural hivi hivi.
Sawa. Mama ambaye umeamua kumgusa leo kama mama, birthday ya mama, na mama ni mama wa familia kama ulivyosema. Mama ambaye umeamua kumgusa leo, kwa nini umefikiria kumgusa?
Unajua wanaume wanatukimbia, wanatuumiza, sio wote lakini. Kwa hiyo mtu akikwambia Mama T, mimi na uhitaji huu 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 na ukijiangalani mama, alafu sasa ni mtu ambaye anauguliwa, kuwa na watoto watatu wagonjwa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikasema chochote nilichojaliwa kupitia birthday ya mama, basi na mimi natoa sadaka kwa huyo mama. Haya, chochote ambacho nimejaliwa jamani ndio hichi, japo ni kidogo, mama naomba upokee.
Ubarikiwe. Asante na Mungu akubariki, ubarikiwe sana.
Mimi nakufahamu Neema, si ndio?
Ndiyo.
Una watoto watatu.
Ndiyo.
Watoto wako wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri ila bado wana matatizo, hawajakaa vizuri, hawajapona.
Yule ambaye alikuwa na changamoto ya sehemu ya haja kubwa anaendeleaje?
Ajambo, Anaendelea vizuri lakini bado anaendelea na matibabu Muhimbili.
Operation ameshafanya?
Ametobolewa njia ya haja kubwa lakini inatakiwa iwe inatanuliwa kila baada ya kwa mwezi mara mbili, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Alafu baada ya miezi 6 ndo ataenda kufunga. Endapo nitakuwa nimelipa lile deni ninalodaiwa limeisha.
Kwa hiyo sasa hivi pale pembeni ambapo walipokuwa wamemtoboa pameshafungwa.
Hapana, bado anatumia hapo hapo, bado hajafungwa. Nimeambiwa mpaka baada ya miezi 6.
Kwa hiyo ana vidonda viwili.
Ana cha ubavuni na cha haja kubwa.
Na yule mtoto wako anayeumwa moyo
Yule anaendelea vizuri.
ameshafanya operation,
Ashafanyiwa ila sasa hivi tu anaendelea kliniki pamoja na dawa.
naye anaendelea vizuri. Na huyu ulombeba
Huyu yeye ana changamoto, yuko tu vizuri.
unaishi wapi?
Naishi Mbagala Chamazi.
Sawa, mama amekupa hapa pesa ambayo amewiwa kukusaidia wewe kwa sababu jana ilikuwa birthday ya mama na wewe tunajua ni mama. Utaenda kufanyia nini?
Hii pesa naenda kulipa deni Muhimbili sababu nadaiwa baada ya huyo mtoto kufanyia operation kutokana na daiwa 2,420,000. Nikaambiwa kuonana na daktari hata nikienda kliniki natakiwa nilipe kiasi cha 100,000, kama sina sana 50,000, afu ndo niingie kwa daktari. Na napotaka kulazwa ili mtoto yule akatanuliwe njia pia nilipe pesa, na napotaka kuruhusiwa pia nilipie pesa. Kwa hiyo hii pesa naenda kulipia ili mtoto aweze kwenda kuonana na daktari na atanuliwe njia, sababu asipoitanua itaziba.
Sawa. Ehe. Tayari mama ambaye amekabidhiwa pesa leo na Mama T katika kusherehekea happy birthday ya Mama Samia. Tunamalizana sasa na daktari. Kumbuka hapa jana alikuwepo.
Umeanza tena kutafuta umbea.
Jana ulikuwepo, nimekuona jana.
Mimi nipo. Si unaona jambo kama hili nipo. Mama T ukiangalia mfanyabiashara mkubwa na lazima atuite watu sio wakubwa wakubwa. Sehemu kama hizo wanakuja watu wakubwa wakubwa tu Zari. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ya kuja kumsupport dada yangu kipenzi Mama T, kwa sababu ni mtu ambaye ana roho ya kujitoa kwenye mashida za watu mbalimbali.
Daktari, mimi najiulizaga kwa nini kwenye vitu vya wanawake wanapendaga sana kukutumia.
Kwa sababu wanaona mimi ndo msemaji wao. Mimi ndo msemaji wa wanawake wote nchi nzima ya Tanzania. Yaani hawana jambo bila mimi. Wanahisi kwamba nikisema mimi nimewasemea. Kwa hiyo ndio unaona kwamba jambo lao wote. Na mwanamke wa mjini kama hajaniita mimi jambo halijaenda. Wanawake wa mjini, wanawake Nangai lazima waniite mimi, kwa sababu wakiniita mimi wanajua kwamba ujembe liko hapa na wajua vizuri. Kwa hiyo kwa kama niko pale msemaji wao.
Sasa jana nimekuona ukiwa unapiga goti kwa Kajala. Ili kuwaje?
Ah, kwani wewe umeona nini? Si umeona mimi napiga goti? Goti nilikuwa nalipiga kwa Kajala kwa sababu unajua mimi na muda mrefu sana Kajala tuzungumze. Na sio tuzungumze hizi. Sijui sababu hata nini. Kwa sababu mimi Kajala kwa mshikaji wangu na chat naye, napiga naye story, yani hivi. Yaani kwa wana, kwa tunapiga story sasa na za usiku. Lakini ghafla tunaona milango yote imefungwa. Sielewi sababu nini. Sasa jana inabidi nimuone nimuulize kwa sababu nilikuwa sijui kwa kumpata wapi. Kwa hiyo jana kupitia birthday ya Mheshimiwa Samia ndio ikawa baraka nzuri kwetu kumuona. Nikamuuliza haya sababu nini mimi na wewe? Ananiambia wewe umenisikia wewe umesema mimi unipendi. Nikamwambia mimi sikupendi wewe, ningekupendi ningekusalimia. Hapana, hayo maneno ya watu. Na najua kuna watu walipigisha shoti ili wapate ndogo ndogo, wapate 200 200 chenye zao shida zao ziishe. Si unajua wengine tena wanautapia mlo. Kwa hiyo unajua wakipata hela hapa wataenda kujitibia. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Kajala wangu kanikubali, kanikumbatia, penzi paja tia neno usutwe na dola 200 nimepewa.
We, hapo ulipo mnene.
Sasa shida za jana, si unajua hata umezungukwa na umati pale. Kuna watu pale kwa kanyonya damu. Ile 200 ilivyotoka mara sikia sha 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 sha. Kama vile nishare nao kwamba msamaha. Kwa mambo yalikuwa mazuri kikweli, mambo yalikuwa matamu. Namshukuru Mungu na nampenda Kajala wangu. Nichukue fursa hii kuambia kupitia kamera za Global TV. Kajala wangu, ulipo nipo. Nakupenda Mama Paula. Nakupenda. Unajua Kajala bibi, mimi babu. Kwa hiyo tunalea mjukuu wetu sasa hivi. Nakupenda Kajala wangu popote unaposimama, kumbuka nakupenda. Mimi nikimpenda mtu unajua, namwambiaga wazi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimetokea siku ya jana.
Umesema unampenda Kajala. Tuliona juzi kati hapa Mwijaku na Stan Bakora walikuwa wakimuombea msamaha kwa Harmonize. Wewe unalizungumziaje?
Harmonize mwenyewe anataka huo muda. Sema si unajua wale, yule mmoja kichwa mviringo, yule mwingine ana mdomo kama bembe ya watoto shule, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini hakuna chochote. Kwa sababu Harmonize mwenyewe mwanaume aombe msamaha, mwanaume anajiombea msamaha mwenyewe. Kwa sababu ndio anajua penzi la mwanamke linamkosha vipi. Sasa nyinyi mkatokea hapa mkamwombe msamaha mtu inawahusu. Yule mwenye kichwa mviringo, kichwa kama bungo, Na yule mwingine naye mwenye mdomo kama basi la kwenda Morogoro, ndio liko hivyo. Lakini hamna, kwa sababu Harmonize mwenyewe angesema angeenda kumwomba kwenye Kajala, kwani si wote wanapopatana na gombana wanakuwepo? Kwa hiyo mimi kwangu naona kama kitu sio kitu kizuri. Mapenzi ya watu tuachie watu waendelee mapenzi yao.
Ulikuja Global kwenye Hotpot ukapiga magoti kama kawaida yako, ukamuomba Wolper amsamee mzazi mwenzie na arudishe penzi.
Moyo nyuma.
Ehe. Sasa wamerudiana, unasemaje?
Umeona maneno yangu, sisi wakubwa tunazungumza kwa hekima. Ndio maana umeona hata nilivyosema pale kwenu kwenye kipindi cha Hotpot kwamba Jack Wolper na kuomba Jack Wolper, kaa chini na mzazi mwenzio, mlee watoto. Kiko wapi? Si wale wamerudiana, penzi paja. Sasa hivi wanaenda kushika Biblia, wote wanaenda kanisani. Huyu anakula mstari, huyu anakula neno. Maisha yamekwenda. Lakini leo angewapa faida watu. Nilimwambia msije mkatema bigiji kwa karanga za nini? Za kuonjeshwa. Kiko wapi leo? Mapenzi yao murua kabisa, wanalea watoto wao. Ndio ilivyotakiwa. Kawaonyesha Jacqueline Wolper ni mwanamke wa kihistoria, amewaonyesha wanawake wenzie kwamba walikuja watu kibao, wengine wameandika wasifu kama wa marehemu. Mwanamke akichoka amechoka, too late, enough. Nikamwambia enough ni tu mwanadafu. Leo kiko wapi? Ndio maana unaambiwa hivi, mwanamke ni mtu ambaye hawezi kuwa na kitu rohoni, akiwa na jambo ana paniki. Kusema ni haki yake kwa sababu anachukizwa. Lakini leo mwanamke ukimfuata ukiongea naye, mwanamke ni mtu mwelewa, mwepesi kushuka. Yule pale kiko wapi? Watu sio wataweka wapi? Maana kuna watu wakaifanya kama vile ndio washauri na saa. Mtu kaandika peji 3 mama Instagram. Leo kiko wapi? Sisi wakubwa, wakulungwa, wazee wa baraza, tumeongea mambo yameisha. Sasa hivi watu wanalea mtoto. Ya p p p p baba p p, kama namuona Richi vile. P P na vimustachi vyake kama Shaolin Temple. P P P P. Haya ndio maisha yanayotakiwa na ndio jinsi watu wanavyotakiwa zali waishi. Sio wote wanawafurahia, wanaonesha meno, wanawapenda, wengine wapeleleza maisha yao.
Sasa lakini katika hizo zo vuguvugu tukasikia umbea kwamba Rich ana tabia kukesha disco, ndio maana Wolper kachoka. Hiyo nao ulisikia?
Kwani wewe walivyokutana wamekutana wapi? Hayo maneno tu. Mimi naamini Wolper anamjua sana Rich kuliko mtu yote. Kama alikubali kuolewa naye basi aliolewa, alikubali kuolewa na mwanaume ambaye anaenda disco, mwanaume ambaye anakesha kidimbwi, mwanaume ambaye anapanda juu ya meza alikuwa anavuta shisha. Aliona. Ndio maana akamchagua. Hivyo Wolper ametongozwa na watu wangapi? Mbona amemchagua Rich? Kwa hivyo vitu ambavyo alikuwa anavijua. Na yule mtoto wa mjini, yule mtoto ambaye maisha yake anaenda kwa network. Unaona, anafanya biashara huko China, anafanya hivi, lazima network na watu. Atakaje ndani kama mwali wa saba. Ndio maana mwana anajichanganya, lakini yeye Wolper alikuwa anajua sana anaolewa na mtu fulani. Ndio maana nikwambia hivi, watu wana maneno mabaya sana. Watu wagombanishi sana. Watu wanapigisha shoti sana. Leo kiko wapi? Sikile pale Zari. Watu wanalea watoto wao. Mimi nimefurahi, alhamdulillah, Wolper ulipo Jumapili hii nakutolea sadaka ya shukrani kanisani kwa baba yangu na nili Pastor Nikikashaboka. Unafanya mchezo nini wewe? Kwa apostle Nikishaboka nakutolea sadaka ya shukrani. Wewe ni mwanamke Wolper, wewe ni mwanamke na nusu, usirudi nyuma. Angalia watoto wako, wasikwambie kitu. Hawaonyeshi ngomazo walokushauri, wanatamani mabwana kuabusu. Hakuna kuabusu wala kuwazomea. Unafanya mchezo na mwanaume ni mwanaume ni mwanaume, hata kama mlevi kama mbwa. Mwanaume ni mwanaume. Ile sauti yake tu mamlaka ndani mwenyewe unajisikia raha. Kuna vinyoleo vinafanya chu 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 chu, jasho linatoka. Usifanye mchezo wewe. Wangetaka kufanya jumba lako ukae vile kama ukaenda majini. Unajua majini wanaogopaga wanaume. Jumba lilikuwa na wake tu mijini inaingia. Unashangaa kibao, kofi, mama umekabwa usiku. Leo ile pale jumba kubwa lile. Lazima ukae na mwanaume ndani. Sio mwanaume sungusungu wala mlinzi, mwanaume wako.
Juzi ilikuwa show ya Mario na ulimuomba msamaha akakutafuta.
Baya tumeanza na mama mkwe, labda atafuata yeye.
Kule kwenye show kualikwa.
Na mimi sikuwepo, kwa sababu sikuwepo. Nilikuwa nziko zangu mkoani.
Huko ndo nilikuwa nataka kwenda, ulienda kijijini kufanya nini?
Kuloga Zari kama Wachaga wanavyoenda kuhesabiwa Disemba, na sisi tunavyoenda kuogeshwa vimaji vya kolero. Unatambikwa na wazee vimaji popo vimate. Mji huu usipojiedit watakuwa edit.
Hivi Dr. Kumbuka, ukisemaga umeenda kuloga, wakisikia watu wanakuwaga unamaanishaga au unatania?
Naloga kwa nini inamaanisha nini kwani? Kwani kuloga unaita sologa? Wewe hujai kwenda kwa mganga? Nakuuliza wewe Zari, hujai kwenda kwa mganga? Naloga makokoto, najipiga makokoto. Najipiga mafrantom. Mtu kija sikia kitu kinadunda.
Kwa hapo uko vizuri.
Ala, lazima linapumua mpaka vile pochi.
Mtu akikugusa tu.
We, nasubutu mimi mchezo huo naupenda. Yaani mimi usinichezee kwenye mchezo huo. Naupenda Zari. Mambo ya ano. Nayapenda vizuri tu Zari, sikufichi. Mtu unavokuja ndo ninavokupokea. Na ukija kwangu mimi una akili zako timamu. Ukija kunijaribu umeumia mwenyewe.
Mimi sina mbambamba. Mambo yangu yamenyooka. Mimi kwetu nauli hapo shilingi 13,000 tu. Na kuendea na kurudi. Tena hata nakopa hata kwa asa. Unaona vizuri nauli ya kwetu naenda narudi. Kwa mchezo nini? Yaani usubutu mambo yale yatakuwa yanatakiwa nia, mambo yale yatakuwa watu unajua, unajua nia. Unajua kunuia. Unaona vizuri? Wewe unajua mikokoto yako ipige wapi kwenye mti mkubwa, kwenye kaburi la mtoto uende uivunje hapa, nda kwenye mistendi ya watu unakaa. Wewe Zari wewe, ngoja kukuta utajua nini maana ya kupiga mifrantom.
Kwa hiyo hapo sasa hivi uko vizuri tu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Si unaona maana anza kuonekana. Wewe unajua mjini nimerudi vizuri. Mara kwanza watu walinipiga kiza. Wanakusiliba watu kama vile anachora chaki mwalimu wa sayansi. Sasa hivi niko vizuri, niko vyele wanavyotaka wao na mimi nataka, na nimerudi mjini rasmi. Fanya mchezo na kolelo nini? Bibi kesho kukaribisha karibu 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 karibu. Kenda pale mji kwangu nini, hebu kunywa vimaji kwenye mtungi. Kudu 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 kudu, unasema siri zako, unasema mambo yako moyoni. Mambo yote.
Kwa leo ndio ilikurudisha katika jua kali.
Kwa jua kali jua mimi nimetoka, naona vizuri na kama nimetoka kwa sababu yani story kwa namtaka Dalali Maneno. Story kwa namtaka Dalali Maneno. Alafu mimi nilikuwa zangu shule. Watu wasijibalaguze, nilikuwa zangu shule. Kwa sasa this time nimemaliza shule. Kwa sasa ile jua kali kana namtaka Dalali Maneno. Ndio maana umeona nimeingia na moto umewaka.
Maana maswali yalikuwa mengi, wengi walikuwa wanauliza daktari alikuwepo wapi, uvorudi wengi wamekushangilia.
Sana. Nimependwa na mimi napendwa kweli. Nimekwambia Zari nimeenda kuoga, sijarudi kizembezembe. Nilivyooga tu bibi akaniambia nenda mwanangu, nenda msukulu wangu. Fanya mchezo ni watu kila mtu kwa maneno maneno maneno. Bado maneno yakitoka maneno naingia haya.
Katika sini yako hii ya mwisho umependezea sana na Amina Vikoba. Na ulisema kwamba mna party ya kusherehekea taraka, inaendeleaje?
Talaka yetu kwanza tushachukua na sasa hivi Amina ameshapanga kwake. Tumempangia nyumba vyumba viwili, sebule, jiko, choo. Tena center, sio kule hapo wanakaa Mbezi Msumi. Wewe unaona nini kule? Usiku kule mwisho saa 2. Saa 3 unashangaa umepigwa kitofali, hii umetokea wapi? Tunashukuru Mungu yule bwana akaturudisha ndugu yetu kwa mzima wa afya. Ndugu yetu amenawili, unaona? Oh, hano hano. Kanenepa vizuri, anang'aa, kirosheni anakipata, kilochanganyika na kiseramu, eh? Anang'aa, anapendeza ndugu yangu. Tunashukuru Mungu, maana kwa anafujika. Wewe unajua Amina kama anatoa 5. Kapigwa dabo dabo ta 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 ta. Wewe ushangai. Manesi mpaka unamwambia basi pumzika. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah karudi ndugu yetu. Na talaka tumeandaa siku yake maalum, tunasubiri kwanza mahakama iamue.
Na kweli alivyokuwa ametoka kwa mumewe amependeza.
Umeona? Ndio ujue kama kuna wengine ndoa zinawafujaga. Ila basi ndio hivyo, unakaa unajistiri, utaenda wapi? Miaka 40 unaenda wapi ndugu yangu?
Sasa kama Amina ameweza kumove on, kwa nini mdogo wake kila siku anamuimba Zailisa?
Nani? Nani?
Mdogo wake Dulla Makabila.
Wewe kuna mwanamke kwenye maisha yako anakuja sio kwa sababu ya uzuri. Kuna mwanamke mwingine kwako alikuwa nani ndo umefika top top. Kila shetani na mbuyu wake. Dula pale alikuwa amefika. Yule mtoto mzuri Zailisa, japokuwa kusifia mke wa mtu vibaya, lakini sunna kwa mtu mzuri, mzuri na makanyagio yake yote aje kufikia mwanamke kama yule, atakosa kulia? Bado kulia. Tutamuona sasa hivi watu wa kanseli watamfuata. Fanya mchezo na Zailisa. Zailisa sasa hivi kwa kakangu Haji Manara yupo tena, bwana katimiza miaka 50 juzi, anasherehekea birthday ya mume.
Kwa hiyo unamwambiaje Dula?
Mimi Dula nilichomwambia ajiue tu. Bana kulia zaidi ajiue. Si alipewa nafasi akashindwa kuichezea, ajiue tu. Sisi tupo tutamzika na kwao sio mbali. Zaidi hamna kurudi nyuma. Baki mzoko, baki kwa kakaangu Manara. Kula bata pale. Kula bata pale. Pale ndo mapenzi yalipo pale. Unaona kwenda wapi? Saizi. Yeye mwache hivyo apige tu, piga makofi, piga makofi, mwisho siku atajipiga mwenyewe. Wewe kula bata kwa Manara.
Swali langu la mwisho, daktari unaonekana unampenda sana Elizabeth Michael.
Ne mamangu. Mamangu wa kiroho. Mamangu sasa si mke wa bosi nayo simpende kitu gani kama mshahara nsipewe. Akanifukuza kazi. Mke wa mkurugenzi wangu toka sikumpenda. Lazima nimpende. Unaambiwa jipendekeze kwa bosi yako akuendee. Wewe vipi? Mke wa bosi anapendwa. Ukiona mke wa bosi wapendwa, yeye ana kitu. Yule mke wa tajiri. Mke wa mkurugenzi. Zari, unataka kuongea nini ndugu yangu? Hebu nianyuke mimi nikaende kwa lake.
Subiri, swali la mwisho, kumbuka. Kwa nini wewe marafiki zako wote ambao ni wake za watu wengi unawapenda matajiri, una rafiki wa kawaida kawaida?
Mimi mwenyewe sitaki mtu mwenyewe oe hai. Nikamtafutie mtu oe hai ananiambia nini? Zaidi ya kuambukizana UTI. Unakaa na rafiki na mtu kwa mdomo wa nini mimi? Mimi sio naona kama rafiki zangu kina Mama T wanawake wenye mipango.
Nikija Matini pela kimbia, anakupa. Unaenda kwa rafiki yako unakuta ndugu yangu yeye hali yake ya mkunga kijuna anatoka unga. Zari mimi mtu kitu, rafiki una kitu nipishe. Spidi yangu ya SGR naweza nikakufanya ukasagika bure kama unga. Mimi napenda marafiki wenye kitu bwana. Mimi mtu kitu, una kitu nipishe. Bora nikacheze game au bora nikaangalie season za Wakorea kuliko kupoteza muda wangu kuongea na mtu. Rafiki una kitu unanishauri nini mimi? Rafiki una chumba kimoja kwa duka la mangi unanishauri nini mimi? Mimi nataka marafiki wenye mijengo, waliofanikiwa, wenye miduka yao, na mimi najifunza kitu kupitia wao. Rafiki anakaa mtu rafiki mpaka anapata vidonda vya umu. Mimi nakaa naye rafiki wa vidonda vya umu. Kama kinda la ndege. Vitamini B huoni, vitamini C huoni. Niache bwana Zari bwana.
Kwa hiyo huu mwaka wa uchaguzi, tutegemee nini? Utagombea ubunge, utagombea nini?
Uchaguzi wangu mimi ninao nyumbani kwangu, kiongozi mkubwa tu. Miaka yote mimi sina hata shida uchaguzi. Kiongozi mkubwa nyumbani kwangu. Unafanya mchezo kuonyesha watu 10 20 wale washibe wasome, si kiongozi. Kiongozi mimi nimepita ngija ngija. Yaani mimi ni rais wa nyumbani kwangu bila kuchaguliwa. Oh. Niache Zari kidogo.
Huyo lile kuwa nazungumza naye hapa mnamfahamu vizuri, Daktari Kumbuka, daktari mwenye bado unatibia?
Natibia ukija una shida zako, una chango, bwana amekuacha ghafla, kumvuta bwana aliye mbali, bwana ambaye hakuongea kusikilizi, kutaka kauli thabiti kwa mwanaume, sawa, lakini pia bila kusahau mimi nina dawa ya kumziba mdomo mama mkwe, shemeji na wifi. Mtu asiokuwa na kitu nipite huko. Siwezi kukaa chini mimi kumwita jini wangu, jini akaniumiza kichwa kutoka hapa kajibabiza kwenye mlango, bu, alafu naangalia hivi unakuta 2000. Samahani.
Kuanzia shilingi ngapi?
Ah, mwenye hela. Ndio nakaa chini namuita kiti wangu, kiti karibu, karibu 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 karibu, msikilize Zari.
Mbona mimi hujawahi kunitibia?
Hujataka, sikwambia unataka mwenye hela. Sasa wewe hela una, mimi utanipa nini? Story. Mimi nataka hela. Lete hela.
Mbona mimi hujawahi kunitibia? Na mimi rafiki yako.
Lete fedha, lete fedha. Don't worry Zari, lete hela. Kaa chini, njoo serious na mimi. Naambia unakumbuka mimi nimekuja 1 2 3 afu uone. Ramli yangu kupiga tu pekee 50,000. Ili nikusikiza shida yako nini 50,000. Sasa usije kuniambia kitu na mimi sio kwamba upone ulete hela, maana wateja mnakimbiaga. Kila mtu afe na nini? Na chake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.